أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب، فريقا تقتلون وتأسرون فريقا. وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها، وكان الله على كل شيء قديرا. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا، إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن، يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Naam, taban tumkaribisha inshallah mzungumzaji ndugu yetu Salim Muhammad ili atutolee darsa kama hii. Falyatafadhal mashkuran wa majura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أخوة الكرام، أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث حذيفة رضي الله عنه، يقول عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو لا يوشكن الله La yushikanna Allah azza wa jalla an yab'atha alaykum adhaban min 'indihi thumma tad'unahu fala yustajaba lakum. Sadaqa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alkiram, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Mtume alayhi salatu wassalam, insha Allah, kama ilivyotangulia kuzungumziwa, tutakuwa ni wenye kuzungumzia suala la tukio la tamasha maarufu Summertide ambayo kwamba imetekelezwa katika mji wa Malindi, pambizoni mafukwe za mji wa Malindi, mji ambao kwamba ndani yake kuna athari nzuri ya Kiislamu na jamii ya Kiislamu. Ikhwata alkiram, tamasha kama hili ambalo kwamba ndani yake limesifika na munkar na uchafu na maasi, tamasha ambalo kwamba lilikuwa limebeba ndani yake kutembea uchi wanawake katika fukwe za bahari na katika miji vile vile. Ndani yake kulikuwa na uchafu wa zinaa ambao kwamba ulifanyika kwa njia mpaka ya kurekodiwa. Ndani yake kulikuwa na masuala ya ulevi na miziki na anasa na mengi mengine ambayo kwamba hasa sisi hatuyajui. Ikhwata alkiram, lilipotokea jambo kama hili likatoa ndani yake makundi manne maarufu, makundi manne, na ningependa tuyazungumzie haya makundi ili na sisi tujipime twasimama katika kundi gani. Ama kundi la kwanza lilitokea kundi ambalo kwamba lilisifu tamasha kama lile, na wakalisifu kwa misingi ya uhuru na wakasifu kwa misingi ya uchumi, kuonyesha, kuzungumzia kuhusu uhuru, kuonyesha ya kuwa watu wameendelea hivi sasa, si kama maisha ya zamani ya kujibanabana kwa mambo ya mila na ada ambazo kwamba za wazee. Watu wastarehe, watu wawe huru, watu wafurahie maisha, kwa sababu wao wanaamini na kusema ya kwamba you only live once, maisha haya waishi mara moja. Kwa hiyo ponda mali kufa kwaja, kwa msingi wa uhuru. Ama kundi lingine katika hawa waliosifu ni katika kundi ambalo kwamba limesifu kwa njia ya uchumi na kusema tamasha kama hili limekuja, wenye nyumba wamepata pesa, wenye mataksi wamefanya kazi, wakaingiza mapeni, wauzaji wa vyakula, hata wale kina mama ntilie mitaani, kazi ilikuwa nyingi yani, na watu wakawa wenye kuingiza pesa. Kundi la kwanza lililosifu munkar kama huu kwa misingi ya uhuru na uchumi. Ama kundi la pili ni watu waliochukizwa na jambo kama lile na kukasirishwa kwa misingi ya ada na mila, ya kuwa bana, sisi maisha yetu tangu kitambo hatuishi maisha haya sisi tuna ada zetu na mila zetu, na hizi za kiuka ada zetu na mila zetu, na wakawa wenye kukasirika, wakawa wenye kuonyesha hasira zao na kuonyesha ya kwamba jambo kama lile hawakuwa ni wenye kulikubali. Kundi la tatu wakawa watu waliochukizwa na jambo kama hili kwa misingi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Khaufu yao ikawa juu ya hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakufikiria ndani yake uchumi, hawakufikiria ndani yake masuala ya ada, mila za mazoea, Walifikiria hasira na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kundi la nne ni wale ambao kwamba walinyamaza na wakaona haya mambo hayawahusu. Mtu akiamua kwenda kutembea uchi, husiani na mimi no, mimi na swala yangu na somo yangu na familia yangu. Kwa hiyo yale ambayo kwamba itakuwa yaendelea huku nje haya ni husu. Katokea haya makundi manne, na mwanzo kabisa, lau tutataka kujadili jambo kama hili, lazima iwe tutaliweka katika misingi ambayo kwamba ni thabiti, sababu makundi yako tofauti. Waliokasirishwa na hili jambo wako ndani yake hata manasara wako ndani yake ambao kwamba yani ni washirikina, lakini wamekasirishwa. Ile hisia huenda ikawa moja, walakin kwa misingi gani? Hapa ndipo kuhupatikaniwa misingi ambayo kwamba ni thabiti na misingi ambayo kwamba haina istikrar. Na lau tutaziweka katika msingi wa urasilimali, tukija katika urasilimali ambayo kwamba kwa msingi huu jambo kama lile ni jambo ambalo kwamba ni mahmuda, ni jambo lenye kusifiwa, kwa sababu starehe kama hizi huwaletea watu nini? Huwaletea watu pesa. Wale maorganizer kwa viingilio peke yake watatengeneza hasa mamilioni ya pesa kwa siku chache. Kuna kama tuliowataja hawa washikadau wengine katika biashara watatengeza pesa kwa misingi ya kirasilimali. Hili ni jambo ambalo kwamba ni lenye kusifiwa na ni kipimo ambacho kwamba ni cha upotofu chenye kupelekea katika uovu. Tukiweka msingi kama huu, tutakuwa ni wenye kupotoka, tutaingia katika uovu, tutaelekea katika hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila aliyotangulia juu ya kipimo kama hiki, basi alikuwa ni mwenye kuangamia. Ikhwata alkiram, Qarun kwa mali yake iliyokuwa nyingi, na akafanya hiki ndiyo kipimo cha mjadala wake katika ile mali yake, ya kuwa yeye hafai kuambiwa. Allah subhanahu wa ta'ala yasema na yazungumzia kwa wale ambao kwamba hata walimsifu, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, katoka kwa watu wake katika mapambo yake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sababu rasilimali huo wajengeka katika welfare ya kidunia. Utapata mali, utajenga majumba, utastarehe, welfare ya kidunia, urasilimali umejengeka juu yake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala asema, qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun, nasi tungelipata yale ambayo kwamba amepewa Qarun. Innahu ladhu hadhin adhim, hakika Qarun ni mtu mwenye hadhi kubwa. Qarun maadamu alikufuru ujumbe, hafai kuwa mtu wa hadhi kubwa. Qarun hafai kuwa mtu ambaye kwamba yuwasifiwa na mu'min, kama vile ambavyo kwamba leo sisi hughafilika na kuwasifu wale wenye mali hata katika watu ambao kwamba wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwemo ndani yake katika watu tunaowapenda, katika wachezaji wa mpira, katika wanamziki, katika maakta hawa ambao kwamba huakti na kueneza uchafu. Maadamu yeye ana mali, anakuwa ni mtu yuonekaniwa ana hadhi, mpaka Muislamu akamuona ni mtu ambaye kwamba yuweza akazungumza na akamsikiliza na akachukua kutoka kwake. Hadhi yatokamana na nini? Na mali. Innahu ladhu hadhin adhim. Kisha wale ambao kwamba wamepewa elimu fahamu ya kuwa hakuna hadhi kwa watu kama hawa wala hakuna kufuzu kwa watu kama hawa. Waqala alladhina utul ilma wailakum, wakasema wale ambao kwamba wamepewa elimu, ole wenu nyinyi, thawabu llahi khair, malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi, liman aman, kwa yule mwenye kuamini, wa amila saliha, na akafanya mema, wala yulaqaha illa sabirun, wala hawayapati hayo isipokuwa wale Wenye subra, wenye kusubiri. Kisha mwisho yakaishia kwa hali namna gani? Qarun aliishia kwa hali gani? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukammeza yeye pamoja na nyumba yake katika ardhi. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu, hakupata watu ambao kwamba wanamnusuru yeye min dunillah, pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana min almuntasirin, wala hakuwa katika watu ambao kwamba ni wenye kunusuriwa. Wale ambao kwamba walitamani sehemu yake, siku ya pili wakarudi nyuma, wakafanya nini? Wakajuta, na ndani yake wakawa wenye kusema waika annahu la yuflihu lkafirun. Kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hawafanikiwi wale ambao kwamba ni makafiri. Kwa hiyo tukija tukiweka mafanikio na hadhi katika kipimo cha kirasilimali, tutafeli, tutaanguka, tutapotea. Ama tukija tukiiweka katika iman na wema na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa na nafasi ya kufuzu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kipimo cha faida na hasara ni kipimo kipotofu ambacho kwamba hatufai kukitumia, si katika masuala ya Summertide wala si katika masuala yoyote mengine. Nukta ya pili au watu wa sehemu ya pili, kuchukizwa kwa misingi ya ada na mila ambazo kwamba hazina mashiko, burhan wala sultan. Huenda ikawa hisia iko sawa, na tumesema twashare hisia na watu kama hawa, wao wamekasirishwa na sisi tumekasirishwa, lakini kwa misingi gani? Hapa ndiyo tunatofautiana, kwa sababu ada na mila huenda zikawa zenye kugeuzwa na hali au kupitwa kwa wakati, kwa sababu ile Uropa ambayo kwamba mwaiona leo si Uropa ya miaka 100 iliyopita. Lau utapata zile video za black and white za wakati wa Europe miaka 100 au zaidi iliyopita, waweza ukaona kama ambaye ni mujtama ambao kwamba yani umejazana Waislamu ndani yake, ilikuwa wakivaa decent, ilikuwa wakijifinika mpaka nguo fupi fupi zikianzwa kuletwa na kukampeiniwa katika jamii zao, wakiulizwa juu ya hizi nguo wanawake. Kuna video yaonyesha wanawake katika mitaa ya Uingereza, mdoli ule, hizi mannequins hizi, amevishwa nguo fupi. Sasa wanawake waulizwa kama vile ambavyo kwamba wanahabari huweza wakazunguka, waulizwa waweza vaa namna hiyo? Sawa, ama mavazi ya makahaba hatuwezi kuyavaa. Yule mwingine asema haiwezekani, mimi siwezi kuyavaa. Wote wasema haya mavazi ya aibu, mavazi ya kikahaba, mavazi ya chini, mavazi ya duni. Wakati umepita, muda kidogo umepita. Leo kwa wao yale mavazi ni uhuru na kuendelea katika mujtama wa Uropa. Kwa hiyo ada na mila ambazo kwamba hazina burhan, hazina sultan, huwa hazina mashiko, kuondoka kwake ni mara moja. Hatuwezi tukawa wenye kuzitegemea hizi. Ama tukija katika msingi wa amri na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo misingi ambayo kwamba ni thabit kuanzia chini hadi juu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ambayo kwamba haitetemeshwi na wakati, haitetemeshwi na hali, haitetemeshwi na umri, wala haitetemeshwi na jambo lolote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuna amri alizileta kisha akaziondoa, kuna mambo aliyakataza kisha akayaruhusu, kuna mambo aliyaruhusu kisha aliyakataza. Yaani kwa njia hiyo peke yake, kwa kupita wakati na aqwam tofauti, na sisi tukiwa ndiyo kaumu ya mwisho, yani umma wa mwisho, yani katika risala ambayo kwamba ameituma Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mjumbe wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapageuki kuanzia alif mpaka ye kitu chochote kile ambacho kwamba ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo msingi ambao kwamba ni thabiti, ambao kwamba hauregiregi, hautetemi kwa jambo lolote. Na kwa nini isiwe misingi thabiti? Na riziki tunayokula ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ploti na ardhi na shamba ambazo kwamba twakaa ni za Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila tunakokwenda yuatuona Allah subhanahu wa ta'ala. Mauti yetu na uhai wetu uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika amri yake, na kuingia kwetu motoni au peponi iko katika amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif misingi hii isiwe thabiti? Kwa mfano wa bwana alomwendea Sheikh Ibrahim Ibn Adham, kisha akamwambia yani huyu bwana alikuwa ametenda maovu sana na akataka kurudi nyuma. Kwa hiyo mtu hutaka hata maneno ambayo kwamba yenye kumwathiri nafsi yake. Kamwendea akamwambia, mimi ninafanya kadha wa kadha, wallahi natamani tauba, faqul li fi nafsi qawlan baligha, niambie maneno ambayo kwamba yatanigusa nafsi yangu. Kamwambia aibuka bi khams, nitakuaibisha kwa mambo matano, nitakutia tahayuri kwa mambo matano. Kaambia hati lula, hanaambia la kwanza nilipi? Akamwambia la taakul min rizqi llah wa asi llah, usile kutokamana na riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jitengenezee wewe mwenyewe riziki yako. Sema nkwenda nunua unga nkupitia mahindi ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameemeza katika ardhi yake. Jitengenezee mwenyewe kitu chako ambacho kwamba itakuwa hii ni riziki mpya yako, kisha umuasi Allah subhanahu wa ta'ala vile unavyotaka. Anambia kaif ya Ibrahim wa huwa alladhi yut'im wa la yut'am, na yeye ndio yualisha wala halishwi. Kaambia basi ajaban amruk, lastaajabisha jambo lako, taakulu min rizqi thumma ta'si, wala riziki yake kisha wewe muasi. Kaambia hati thania, niambie la pili. Akamwambia la taskun fi ardhi llah wa asi llah, usiishi katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, siishi katika ploti yake. Hii ardhi hii ni ardhi yake, ameiumba yeye, kisha uasi unapotaka, jitengenezee ulimwengu wako. Ya al-ardu ardu was-samau samau, ardhi ni ardhi yake, mbingu mbingu yake, nitakwenda wapi? Kaambia basi lastaajabisha jambo lako wewe, wala riziki yake, waishi katika ardhi yake, kisha wamuasi. Kaambia jambo la tatu, nenda katika sehemu ambayo kwamba hakuoni ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana akaambia haiwezekani, hakuna sehemu kama hiyo. Akaambia vile vile lastaajabisha jambo lako, wala riziki yake, waishi katika ardhi yake na kila mahali yakuona, kisha wamuasi kivipi? Kisha akamwambia jambo la nne, idha ataka malakul maut liyaqbida ruhak famna'uhu, anapokujia yeye malaika wa mauti ili akutoe roho yako, basi kataa na umwambie wewe haufi leo. Akamwambia haiwezekani. Basi akaambia vile vile kama alivyomwambia mwanzo ya kuwa wewe hata kuwa anapokutaka utakufa tu, kivipi wa muasi? Kisha la mwisho akamwambia, wanapokujia wewe azabania, malaika wa adhabu, ili wakuingize motoni, basi wewe kataa, wa khudh nafsaka ila aljanna, kisha uchukue nafsi yako jipeleke mwenyewe peponi. Kataa kuingia motoni, ingia peponi. Akamwambia haliwezekani. Na ndo akamwambia hivyo hivyo kama alivyoyatanguliza yale ya mwanzo ya kuwa kisha yani pepo yako na moto wako uko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kivipi? Ikhwata alkiram, kwa misingi ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ndiyo msingi thabit ambao kwamba tunaweza tukalijadili jambo kama hili. Na ikhwata alkiram, tukija katika msingi kama huu ambao kwamba tunaozungumzia, ndio uchafu kama huu na maasi yote, msingi ambao kwamba tutaweza kufanikiwa katika kujadili na kuyafuta mambo kama haya. Ikhwata alkiram, nidhamu hii ambayo kwamba ipo, nidhamu ya kirasilimali, nidhamu ya kidemokrasia, uchafu kama huu na mifano yake ni katika uhai, ni katika uhai wa nidhamu kama hizi, kwa sababu siku zote umma ambao kwamba Umezama ndani yake katika ulevi na zinaa, ni umma ambao kwamba akili zao huwa akili kama za mazezeta juu ya taghyir, juu ya masuala ya mageuzi. Wao hawaoni jambo lolote ambalo kwamba laendelea, ni wapate chakula cha kuwatia wao energy, wapige ulevi wao na waendelee katika uchafu wao, basi khalas, hakuna jambo zaidi ya hapo. Kwa hiyo hii huwa ni katika survival ya nidhamu kama hizi. Na kundi la nne, wale ambao kwamba wananyamaza juu ya mambo kama haya na wanapatikaniwa ndani yake mpaka Waislamu, ya kuwa bana, haya ni mambo ambayo kwamba sisi hayatuhusu. Jamii yoyote, ikhwata alkiram, mshamaa wowote, kiwa katika maisha pamoja, kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama watu ambao kwamba wako katika chombo, katika maji, wako katika chombo. Sasa kile chombo kikawa na lower deck na upper deck, kuna watu wako juu na kuna watu wako chini, na wale ambao kwamba wako chini wanapohitajia maji ya kunywa yatakaniwa wafanye nini? Wao wanaenda kuyapata upande wa juu. Kisha mwisho hawa ambao kwamba wako chini wakaona jambo la kufuata maji juu lafanya nini? Lachokesha. Sisi tuko katika sehemu ambayo kwamba tuko juu juu ya maji, kwa hiyo twaweza tukatoboa tundu hapa tukafanya nini? Tukapata maji. Lau wale ambao kwamba wako juu wataamua ya kuwa shauri zao na maamuzi yao, kile chombo kikizama, watazama walioko chini au watazama wote katika chombo? Ikhwata kiram, watazama walioko juu ama watazama wote? Watazama wote bila shaka. Kwa hiyo huu ndio mujtama, na watu huzungumzia ya kuwa watu washaingia katika machafu, yaani haiathiri jambo lolote hata ukisema. Kwa hiyo wachana nao. Waidh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum adhaban shadida, waliposema miongoni mwao kundi la watu, sasa mwawaedhea nini watu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaangamiza au atawaadhibu adhabu ambayo kwamba ni kali, wamepotea, wataangamia, sio waovu hawa. Sasa ya nini mwajisumbua nao? Qalu, wakawa wenye kusema wale ambao kwamba wanakanya maovu, wanaamrisha mema na wakakanya maovu. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, tupate udhuru kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa angaa tulikanya mambo mawili, ma'dhiratan ila rabbikum, tupate udhuru, tupate kusamehewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walaallahum yattaqun, huenda wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu suala la mtu kuongoka na suala la mtu kupotoka, hidayah iko katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, na juu yetu sisi ni kufikisha ujumbe. Awe mtu amepotoka kiasi gani, manake aliovuka mipaka Firaun mpaka akajiita Mungu, amepelekewa muonyaji, akawa mwenye kuonywa, angaa au huenda lao angefanya nini, akawa ni mwenye kurudi nyuma, lakini akaamua mwenyewe maamuzi yake. Kwa hiyo hili ni maadhira kwa yule ambaye kwamba amepewa ujumbe na akaufikisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala sema, tukija tukimalizia katika hatari ya jambo la kunyamazia munkarat kama hizi zinapoendelea na tukawaacha watu waendelee na tukaona hayatuhusu. Falamma nasu ma dhukiru bihi, walipojighafilisha walipojisahaulisha yale ambayo kwamba wamekumbushwa juu yake, Allah subhanahu wa ta'ala asema anjaina alladhina yanhauna ani sui, anjaina alladhina yanhauna ani sui, Tuliwaokoa wale ambao kwamba wanakanya maovu. Hakuokolewa kila mtu, hakuokolewa wale ambao kwamba hawafanyi maovu tu, hakuokolewa wale ambao kwamba wameachana nao hata kama wao hawafanyi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaokoa wale ambao kwamba wanakanya maovu. Wa akhadhna alladhina dhalamu, na tukawachukua wale ambao kwamba wamedhulumu, biadhabin baisin bima kanu yafsukun, kwa adhabu ambayo kwamba ni mbaya, adhabu kali kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakifanya uovu juu yake. Ikhwata alkiram, si masuala ya kuuacha tu uovu, ndani yake lazima tufanye kazi katika kuukanya uovu na maasi kama haya. Kama tulivyotaja, ni uhai wa nidhamu ambayo kwamba ipo sahihi. Uovu ukiwa ndani yake, uzinifu, ulevi, anasa hizi za kila aina, ikiwa ni maunga, ikiwa ni mukokaa, ikiwa ni bangi. Hii ni katika uhai wa nidhamu kama hii, kwa sababu watu ambao kwamba hawako soba hufikiria tu juu ya stimu yao. Mlevi ataamka akiwa na hangova, kisha kuni hii wenyewe wakwambia katika kutoa loki lazima apate ulevi wake, na atapiga ulevi mpaka ableki tena, atakwenda atalala, akiamka ataamka na hangova. Cycle ni hiyo hiyo, hawezi akazungumzia, huwezi ukapata yazungumzia kuhusu mageuzi na nidhamu kama hii au nidhamu ambayo kwamba ipo. Kwa hiyo maadamu huu ni uhai wa nidhamu, basi nidhamu itakuwa ni yenye kutetea maovu hayo kwa thamani yoyote. Sababu kama mtu hutetea uhai wake kwa thamani yoyote, hata kama ni kwenda vitani ili atetee uhai wake, mtu amemvamia atajitetea, atapigana, hata kama hajajifunza vita atajaribu kujitetea. Kwa hiyo maadamu huu ni uhai wa nidhamu, nidhamu itatetea maovu haya, bali si haya tu, na zaidi. Yataanza hivi polepole, kisha mwisho itaishia mpaka katika gay parties zitafanywa, za mashoga zitawekwa, watawekewa Summertide zao. Kama lau hatutokuwa ni wenye kusimama na kuelekea katika msingi ambao kwamba ni thabiti, basi ni jambo gani la zuilia wawekewe hata mashoga na wasagaji pati zao? Kutakuwa na jambo gani litazuilia? Hakuna, hakuna jambo lolote, kwa sababu msingi wa kikweli unaoweza kuzuia maovu kama haya ni msingi uliojengeka juu ya la ilaha illa Allah. Na hapa twaja katika conclusion ya kuwa tatizo letu si haya maasi na huu uchafu peke yake. Tatizo letu la kimsingi ni mwavuli, nidhamu ambayo kwamba ipo katika kuya promote na kutetea uovu kama huu. Hili ni tatizo letu la kimsingi, pamoja na kuwa haya maasi ni juu yetu kukabiliana nayo, walakini lile jambo ambalo kwamba ni la kimsingi ni nidhamu ambayo kwamba imemfungulia mwanadamu uhuru wa kumasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikhwata alkiram, sisi kama umma wa Kiislamu, umma ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu na sifa hazifuatani ila na majukumu. Sifa yoyote haifuatani isipokuwa huja na majukumu. Kija ukiambiwa ya kuwa bana, sisi tukutoa wewe ndiyo kiongozi wa hawa watu, hujasifiwa tu wewe ni mzuri baina yao, bali umepewa majukumu ya wewe kusimama baina yao kisawasawa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora. Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu juu ya umma zote ambazo kwamba zimetangulia. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, umma ambao kwamba umetolewa kwa ajili ya watu. Kwa ajili gani? Ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi muamrisha mema Na mwakataza yale ambayo kwamba ni maovu. Na sisi ndio warithi na wabebaji wa nidhamu ambayo kwamba ametuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nidhamu ambayo kwamba yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia juu mpaka chini, nidhamu ambayo kwamba hujalia qaum ikawa karibu zaidi na radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ilivyo karibu na hasira zake, tofauti na maisha ambayo kwamba twayaishi leo, ambayo kwamba tuko karibu zaidi, naudhu billahi min ghadabih, yani twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala salama kutokamana na hasira zake na adhabu yake, walakin twaishi katika maeneo hayo, tuko baina ya mambo mingi yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika ikhwata alkiram, juu yetu kufanyia campaign nidhamu na mfumo safi wa Kiislamu, nidhamu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kutusaidia katika sisi kujisogeza zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu ambayo kwamba yatuelekeza katika ukweli wa maisha yetu ya kuwa sisi tumeumbwa ili tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu ambayo kwamba yatuelekeza katika ukweli wetu ya kuwa sisi tutaondoka na tutahesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nidhamu ya Kiislamu na serikali yake ya khilafa ambayo kwamba tumeizungumzia kwa muda, na twatamani kwa kila Muislamu, mzee na kijana, mke na mwanamume, wawe ni wenye kuungana pamoja, tuungane pamoja kwa jambo kama hili, kwa manifesto hii ambayo kwamba ni manifesto ya umma wa Kiislamu kuanzia Kenya, Tanzania, Uganda, China na Europa na Arabuni kote. Sisi hii yetu ni manifesto moja, awe ni mwenye kutia mkono wake kila mmoja, na tutaraji na tuombe nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ya Summertide na mfano wake itakuwa mambo ambayo kwamba lau tutakuwa ni wenye kuyazungumza mbele ya watoto wetu, watakuwa ni wenye kusumua nyele zao hivi wakishangaa kama sisi tulishuhudia mambo kama hayo. Yani kwa nidhamu ya Kiislamu, watakaozaliwa katika nidhamu ya Kiislamu watasikia haya ambayo kwamba sisi tumeishi ndani yake na kwetu sisi ilikuwa yakaribia ni jambo la kawaida, watakuwa ni wenye kuzing'oa nyele zao kwa kushangaa. Yani sio kwa watazing'oa kihakika, bali ni mshangao mpaka mtu yuwezaka akawa ni mwenye kuzivuta ndevu zake, na sisi twayaona ni mambo ya kawaida yaendelea baina yetu, bali ni mambo ambayo kwamba yatujalia tuko katika shafa hufratin minan nar na inqadh kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika sisi kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuru mfumo wake. Allah subhanahu wa ta'ala unusuru mfumo wake na atunusuru sisi, kisha atunusuru kutokamana na adhabu zake na aturidhie, atuingize katika pepo yake. Kwa machache tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani tumekamilika na darsa tumepewa. Hatuwezi kuwa ni wachoyo ila kwa nafasi wala kwa kuwa pengine na mahala kufahamu au yake kuna suala la kuuliza, sijui kuna nafasi mchango. Naam.
Wa alaykum salaam.
Kuna jambo ambalo kwamba umezungumza hapa ni swala ambalo kwamba la athiri umma kwa ufupi, la athiri umma, na ni jambo ambalo kwamba yani ni la mizizi. Sasa katika jambo kama hilo ambalo kwamba lenye kuathiri umma, na tuona katika hii mbinu ambayo kwamba imekuwa mwenye kutumia ya darsa, tuona watu ni wachache, ni kidogo sana. Tuona watu ni kidogo sana, na hili la jambo la umma. Sasa je, Kuna mbinu gani ambao ama tumeweza tumia mbinu gani ili hili jambo liwafikie, yani watu pate kufahamu swala kama hili na tuwe tutakuwa wenye kulitilia mkazo lisitokezee, yani kwa sababu limetokezea maeneo ya mbali, tuseme ni Malindi hapa ambao labda katika maeneo yetu hili hatujashuhudia swala kama hili, na kuna wengine labda walikuwa hawana habari juu ya swala kama hili. Sasa je, mbinu gani ambao kwamba labda izatumika ili iwe wepesi watu wafahamu katika majumbani mwao, ili swala kama hili lisiwe ni kuregelekea tena yani.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mwanzo kabisa ni kuna jambo ningependa kuliweka bayani. Hizi sherehe na anasa hizi za watu kwenda mabaharini huko nini, Kilifi pia ziko, labda ile ilifanywa kampeni kubwa na kidogo ilikuwa katika magnitude tofauti, watu wametoka mbali wengi, lakini Kilifi ziko, yani zinayo majina yake maalum, na kuzisema hivi haina faida, yani kusema kuwa kuna sherehe fulani ni kama ndani yake kueneza munkar, lakini ziko. Haya ni mambo yako. Ile ilifanyiwa kampeni na kidogo ilikuwa kubwa yani zaidi. Sasa mambo kama haya kutokea kwa kiasi ambacho kwamba sisi tuko nacho, tutashika katika yale ambayo kwamba sisi yako katika mikono yetu. Mtume sala sallam anatufundisha yule ambaye kwamba atauona munkar baina yenu, basi augeuze kwa mkono wake, na mkono ikawa aidha ni sultan au kwa mtu, kwa yule ambaye kwamba ana uwezo juu yake, mzazi kwa mtoto wake, mume kwa mke, vitu kama hivyo. Ikija katika jamii kwa ujumla, hakuna ile nguvu ambayo kwamba itakuwa ni serikali sasa ya kuzuilia jambo kama hilo. Kama hatoweza basi kwa ulimi wake. Sisi tuwe ni wenye kuingia katika mjadala wa kuzungumza vitu kama hivi, na tusiwe katika watu ambao kwamba yani twayapisha, yani twasema ah, haituhusu, au ukaona ni pointless kuzungumza mambo kama haya, kwa sababu wale ambao kwamba wamekufuru, kuna mambo ambayo kwamba yani kwa ile chuki yao kwa Uislamu watajadili kila kitu. Hivi nyuma nyuma ninaona jamaa wanatoa mjadala kwa nini bana wamelenga jamii fulani, lakini ni walenga Waislamu. Kusema kwa nini katika kula kwao huwa hawatumii vijiko, na wakaifanya mjadala ikawa wameingia yani kuzungumza yani kwa bana, mbona hawatumii vijiko? Utaona kila jambo dogo, na hawa watu ni watu wa batil, wanavamia kila jambo la ahlul haq na watu wa haki. Time nyingine mambo yanatokea, tunakuwa ni wenye kufanya nini? Kupoa, hatuzungumzi. Platform zetu tofauti tofauti, unayo WhatsApp, kuweka status, zungumzia haya mambo, ujumbe utafanya nini? Ujumbe utafika. Unayo Facebook, zungumzia mambo kama haya, kanya na wewe tia mchango wako katika kukanya uovu kama huu. Huenda Mwenyezi Mungu akafikishia mtu jambo kama lile akawa mwenye kurudi nyuma, au alal aqal utapata udhuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa angaa ulilizungumzia jambo kama hili. Mitaani pia kunapozungumzwa, usione haya tena kulizungumzia kwa misingi ya Uislamu wako, sababu hata Muislamu aweza akawa mahali katika kukanya akaona haya kukanya kwa misingi ya Uislamu, ikabidi aseme jua hii bana, hata maadili bana. Sione haya juu ya Uislamu wako, kwa sababu Uislamu wako ni haki. Kwa hiyo ni sisi juu yetu kuwa active katika kuutetea Uislamu na kuamrisha mema na kukataza maovu katika mazungumzo, katika nyanja zozote ambazo kwamba tunaweza tukazipata za kimazungumzo za kufikisha ujumbe ndani ya majumba, nje ya majumba, uwanjani, mkahawani, Facebook, X, ikiwa ni WhatsApp status, weka, na huenda likawa ni lenye kuleta athari fulani kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahu a'lam.
Swali lingine, naona majuzi majuzi katika msikiti ambao kwamba wa karibu kule karibu msikiti wa Nuru pale kulikuwa na mihadhara kwa siku kadhaa hivi, na wanavyuoni mashekhe tofauti tofauti kutoka maeneo ya mbali Nairobi, wengine sehemu za nje, wakawa ni kuhudhuria pale, na alhamdulillah, yani mihadhara takriban siku 2 hivi ikawa ni kufurika sana, ikawa ni kujaa, na alhamdulillah katika zile mada ambazo kwamba zilikuwa zenye kuongelewa ni alhamdulillah mada ambazo kwamba ni za kiroho, kushajisha juu mtu akumbuke mauti, yani pindi atakapoondoka katika ulimwengu. Na alhamdulillah yani darsa zikajaa, yani watu wakawa wengi, haswa ndugu zetu katika asili ya Kisomali na baadhi wengine inshallah kwa kuhudhuria. Sasa na tunaona katika darsa kama hizi zetu, naona watu ni huwa ni kidogo, si wengi. Sasa na kulingana zile mada zetu ambazo kwamba huwa mara nyingi za yenye yani za kuzungumza maradhi ya umma. Sasa tatizo liko wapi? Sasa kulingana na yale mazungumzo ambayo tunaozungumza, ama tatizo liko wapi? Kwa sababu kuna darasa zingine watu wanajaa kwa wingi, lakini katika darasa zingine yani watu ni wachache, kama vile tunavyoshuhudia katika msikiti kama huu wa Sakina. Sasa tatizo liko wapi?
Kuna sehemu kadhaa katika hili jambo. Kuna athari tofauti tofauti katika jamii zetu ikija katika masuala ya dawa, lakini nitakwambia kuna masuala ya mbinu, vile jambo ambalo kwamba unavyolibeba na mwingine anavyolibeba. Labda wamefanya kazi nzuri katika masuala ya utangazaji, fanya mbinu nzuri katika masuala ya muwasala na kufikisha. Huenda ikawa tuna darsa yetu na maybe 80% ya Waislamu wa Kilifi hawajui kuwa kuna darsa ambayo kwamba tegemea ule ujumbe umetravel kiasi gani. Ama katika sehemu ya pili, kuna athari ya masuala ya umaarufu baina yetu. Iko athari hiyo, na wanadamu huchukuliwa, yani hubebwa na athari kama hii, suala la maarufu. Ikiwa ni sheikh fulani ambaye kwamba ni maarufu, basi bila shaka watu watafanya nini? Watu watakimbilia, watataka kumsikiliza, hata akachukua maneno yale yale ambayo kwamba yamezungumziwa leo akayazungumza kesho, walakini watu watafurahi kuyasikia kutokamana na nini, yani na ile sehemu yake ambayo kwamba amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hupewa mtu yoyote sehemu kama hiyo, ataitumia vipi? Atahesabiwa juu yake. Allah subhanahu wa ta'ala atamhesabu kwa ile nafasi ambayo kwamba alimpatia. Watu wakisikia yuko mahali, watu wanafanya nini? Mtu yuasafiri kutoka mji mwingine, mtu aweza akaamua natoka zangu wapi, Lamu nini bana, kuna darsa ambayo kwamba iko Kilifi. Ile ni jambo mtu hupewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ataamua yeye mwenyewe atalitumia vipi. Akilitumia kwa njia nzuri, kina ni Saad bin Muadh, sio? Alikuja akasimama mbele ya watu wake akasema, bana, mimi bana niko katika dini ya nani? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba bana atanifuata mimi katika kumfuata mimi, ninamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi mimi niko pamoja na yeye, na yule ambaye kwamba itakuwa hanini, basi mimi na yeye. Aliitumia vizuri nafasi yake, ikajalia katika mauti yake ya arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ikafanya nini? Ikatetema. Kwa hiyo hii nafasi Allah subhanahu wa ta'ala humpatia mtu yoyote. Alafu tukija katika jambo la tatu, na hili liko kuanzia anbiya mpaka katika yani kibinadamu, iko katika tarehe ya kibinadamu. Hakuna challenge kubwa Iliyotokea kama ya watu kukanya yale ambayo kwamba yamezoeleka katika umma. Yaani watu hawana shida na kuambia kuwa jamani, tuswalini, tuishini na watu vizuri. Ikija katika masuala ya kukanya, tena hasa katika mambo ya kimaisha, sababu Nabii Allah Shuaib masala ya nini? Ya mizani, si kuja akazungumzia kuhusu masuala ya mizani. Sasa wengine inaweza kuwa maradhi yao si mizani, na yale maradhi yao yanaguswa, au Mulut tatizo lao ilikuwa masuala ya nini? Ya ushoga, na ikawa sasa lile jambo likizungumziwa wana hasira, wanakasirika kama nini. Na ukija katika umma, ukija ukianza kuzungumzia katika yale ambayo kwamba itakuwa ni matatizo yao, ni maradhi yao, kidogo huwa friction ni kubwa zaidi, na watu hawapendelei zaidi. Na vile vile wingi wa watu hauseme juu ya kuwa wako katika ukweli, shanfahamu, wala simaanishi katika mashekhe wakizungumza kwa katika ukweli au la, nazungumzia kuhusu masuala ya numbers. Numbers siku zozote hazipeani ule uhakika wa jambo. Kwa hiyo ile na numbers kuwa kidogo haimaanishi ya kuwa watu bana hawako katika usawa. Na labda katika Qur'an wingi huja kwa sifa tofauti, pamoja na kuwa si lengi, yani nataka ifahamike vizuri, nalenga katika masuala ya kuangalia wingi na uchache, lakini pia kuna masuala ya mbinu, kuna masuala ya ile cheo ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala humpatia yoyote katika waja wake, na vile vile kuna masuala ya leo watu huwa wazito sana katika masuala, ikija katika masuala ya kukanya, haswa katika mambo ambayo kwamba yapo katika maisha yao kihakika. Kija ukizungumzia labda watakuzungumzia kuhusu asas zile zilizotangulia bila kuziunganisha na waqia, watu bila shaka watapenda. Ukija ukiziunganisha na waqia, hapa ndio watu wataanza kuwa na matatizo na wewe. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba lipo juu yetu sisi, ni kuangalia yale ambayo kwamba yapo kwetu sisi, mbinu labda katika kufikisha na katika kufanya bidii katika hayo, na juu ya waliotangulia wao watahesabiwa katika masuala ya kuitikia au kutoitikia, na wale ambao kwamba wa maarufu, yani Mwenyezi Mungu amewapatia jaha wana umaarufu, Mwenyezi Mungu atawahesabu juu ya hilo, ya kuwa nyinyi mlikuwa na nafasi fulani, je, muliitumia katika kuyafanya yale ambayo kwamba au kuyazungumza yale ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuathiri umma, yani kwa yale ambayo kwamba yako kwa ground. So mmoja katika maulama asema lao itakuwa zinaa imekithiri katika umma, sawa, yani maasi fulani yamekithiri, alafu shekhe akaja akazungumzia kuhusu masuala mengine, basi itakuwa mfanya nini? Amefanya udanganyifu. Ile jambo ambalo kwamba liko kiasili, maradhi ya umma huwa ni muhimu yawe yenye kufanya nini, yawe yenye kuzungumziwa. Wallahu a'lam. Wa alaikum salaam.
Naam, hili tukio la Summertides bila shaka ni tukio ambalo kwamba ni geni katika maana yetu ya hasa upande wa huku nasema North Coast huku, na sijui walichukulia namna gani huku kuliongelelea. Je, siku kama namna ya kulialikia zaidi kiasi ya kwamba isije wakati mwingine ikatokezea, na vile tunavyoona kwamba wingi walioathirika ambao kwamba wameenda katika ile tukio ilikuwa wengi ni wageni, nasema kutoka maeneo ya bara na zaidi wasiokuwa Waislamu. Je, tunapoliongea katika mimbar, katika darsa kama hivi, si katika kulialikia Waislamu wakaja? Je, tukipima vipi bora kulinyamazia Waislamu wasilijue kabisa, ama kuliongelea wakalijua wengine ambao kwamba na maradhi huenda pengine wakaenda?
Naam.
Sijui alichukulia vipi namna hiyo.
Naam. Tukija katika masuala kama alivyozungumzia ndugu yetu, jambo ikiwa latokea na ikiwa ni la uovu na na kuangamiza umma ni juu yetu kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa kipimo bado tutarudi ni kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye kwamba atauona munkar augeuze kwa mikono, asipoweza ageuze kwa ulimi wake. Kwa ulimi ina maana afanye nini? Azungumzie. Shida haiji katika kuzungumzia, shida yaja walizungumzia kwa namna gani? Kwa sababu kwa mfano Masihi Dajjal ni habari za baadaye, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bwana, hakuna mtume ambaye kwamba ametumia wakati mwingi kuwakanya watu wake juu ya Masihi Dajjal kama vile nilivyofanya mimi. Kwa haimaanishi yuamtangaza tumtambue ili akija tumkimbilie, la, bali yani ni ile message ya kutufikia sisi, yani tuone vipi tutaepuka fitna kama hii, au kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia ya kuwa katika dalili za kiyama ni kukithiri kwa zinaa na ulevi, haimaanishi ya kuwa twatangaziwa tuwe wazinifu na walevi, bali ile message kutufikia sisi ni kuwa yale mambo ambayo kwamba yatakaniwa tufanye bidii ya hali ya juu, yani ile situation itakuwa so inviting katika huu uchafu mpaka wapewa habari na mapema, ili uangalie ile mipaka, kama uko hapa waichora mingine sita kwa nyuma, yani ujaribu kuwa mbali na lile kosa ambalo kwamba lazungumziwa. Kwa hiyo kuizungumzia huwa yategemea waizungumzia kwa picha gani, si masuala ya kuwa ukizungumzia labda itakuwa tu waitangaza, ni watu waitambue na watambue ule uovu wake na uzito wa ule uovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili wawe wenye kukomeka, wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na lau atakuwa ni mwenye kujipeleka mtu, basi fala yalumanna illa nafsi, aseme kuwa hakuambiwa, aseme hakusikia, bali message ilifika na yeye bado akachagua aliyoyachagua. Na yule mwenye kuzungumza pia amepata udhuru kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa message ilifika. Haya itakuwa imefahamika. Allahu a'lam.
Maoni kidogo, taarifa juu ya haya yaliyozungumzwa. Kwanza hiyo Summertide ni miongoni mwa beach parties ambazo zinafanyika kama alivyosema ndugu yetu Salim. Imekuwa na jina hiyo, lakini ni miongoni mwa hizo beach party ambazo kwamba wanafanya huko mabaharini. Na hili tukio watu wa Malindi wenyewe wamefanya kulishtukizia, hawakujua kama kuna inaitwa nini? Hii maharajani yani warsha ama nini inaitwa nini? Tamasha. Kama ili tamasha litafanyika kule Malindi, watu wa Malindi hawakujua, wamefanya kushtukizia tu. Kwanza mmoja katika watu wa kule ambao kwamba tumetembelea asema akiwa na mke wake ameingia sehemu hotelini kwenda kula, akaona watu wako uchi, wamevaa nguo tofauti tofauti, wengi sana. Akashangaa watu gani? Akaona labda ni wanafunzi wa university wamekuja, na wanaume mashoga pia walikuweko, wamesonga, wamejipamba. Mashoga walikuwa wengi, nasikia walikuwa wengi mashoga na ni watoto wa matajiri wengine kutoka bara, magari makubwa makubwa, jamaa wanasema ambao kwamba wamekuja nayo huko.
Ni kweli ulikuwepo.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba walikuwa wameafikiana na wamepanga kukifanya, na kulikuwa na ulinzi mkali, maaskari walikuwa wengi ambao kwamba wanalinda. Sasa kwa nini hawakutangaza? Kwa sababu wajua watu watapinga. Sisi kuna ndugu yetu ameuliza swali hapa kwamba lau tutapinga, si ndio tutakuwa tutalitangaza? Wao hawakulitangaza kamwe, hawakulitangaza kabisa, wamefanya kisiri japo yani washtukizie tu watu, wanajua kwamba huu mji ni mji wa Kiislamu, watu wengi ni Waislamu na watalipinga swala hili likijulikana mapema. Kwa hivyo wamefanya ghafla. Na kuna tamasha nyingine ambayo kwamba nasikia wataifanya mwezi ujao, na watu wamejiandaa kupinga kikweli kweli. Watu wa makanisa wamepinga na Waislamu wamepinga, na harakati zaendelea za kuweza kupinga swala hili na kufanya kila namna isifanyike. Lakini kama tulivyoelezwa, ni jambo ambalo lalindwa na nini? Na nidhamu, system ndio inayolinda, kwa sababu katika uhuru wenyewe wanasema ni personality freedom, sio hurriyatu shakhsia. Na wamewekwa maskari siku hiyo ilipofanyika tamasha kama hii. Sasa kwa Waislamu ni kuweza kujua kwamba wako katika hatari kila wanapoendelea kuishi katika mfumo huu. Sisi tunajifungia misikitini tukatoa darsa kama alivyosema, tukakusanyika mashallah, darsa za kiroho. Sheikh Hamza ameondoka, labda tuambiwe na namna kuhusu mauti kwamba tutakufa na nini. Tukajifungia katika misikiti na madaris, lakini watoto wetu na vizazi vyetu na dada zetu na ndugu zetu wako katika hatari ya kupotoshwa, tena kwa kutumika pesa nyingi. Nasikia kiingilio hiyo Summertide, kiingilio wajua ilikuwa shilingi ngapi? 10,000 mtu mmoja, kuingia tu 10,000, wacha vinywaji huko ndani na nini. Kwa hivyo wamekuja watu na pesa zao. Hata wewe ukiwa wataka kwenda hawa maskini maskini hawaendi, 10,000 watakwenda hizi hizi za vumbi hizi za humu humu, lakini haya disco vumbi na nini. Lakini hiyo nasikia wamekuja tena wengine watoto wa wanasiasa, maferari sijui na magari gani makubwa makubwa, wameenda Mambrui huko wakipita katika ile sehemu za michanga ile na nini, wakirudi huku. Kwa hivyo ni uovu uliopangwa na uovu ambao kwamba umedhaminiwa. Sasa kwa watu wote hawezi kuwa sawa na watu wote hawawezi kuona mambo kama haya na kufahamu uzito wake, japo wako miongoni hata manaswara ambao kwamba wamesimama wakalipinga jambo hili. Yasikitisha kwamba ikiwa Waislamu wameghafilika na wakawa hawalizungumzi swala kama hili. Kwa hivyo ni fursa hasatan kwetu sisi kama Waislamu kuweza kubainisha uovu wa nidhamu hii na kuonyesha ufaradhi na ulazima wa kulingania Waislamu kuwa katika Darul Islam, yaani shekhe, kuhifadhika sisi. Ndugu yetu ametupia mfano bilad za kimagharibi, miaka ya nyuma ilikuwa hali tofauti. Wanawake wakihojiwa kuhusu kuvaa hizo nguo ambazo kwamba ni za uchi, wakisema hizi nguo hatuwezi vaa za makahaba, lakini leo wanazivaa. Kwa hivyo huku kwetu hiyo imestaajabisha watu, lakini watayafanya mpaka mwisho, watu watazoea na itakuwa ni mambo ya kawaida na mambo yatakuwa yafanyika kama ada, yani ni vitu ambavyo kwamba watu wamevizoea na uovu ambao kwamba endelea. Kwa hivyo juu ya bebaji dawa na wale ambao kwamba ni Waislamu wenye ufahamu, ni fursa kwetu sisi kubainisha uovu wa nidhamu hii na uwajibu wa kuwepo na Darul Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiendeleza yale ambayo Sheikh amesema pale, mimi niko na maswali kama mbili tatu hivi ambayo ni ya kujenga kila anayesikia. Ya kwanza itakuwa ni hapa katika habari ya swala hapa kwanza. Swala hapa hivi, sisi tumeswali jamaa, tumemaliza kuswali jamaa, kuna mtu mmoja amekuja ameswali peke yake pale, amepata thawabu moja. Kuna wengine wamekuwa pale labda ni watatu ama ni watano ama ni wasaba, wao wanapata thawabu kiasi gani hao? Hiyo swali la kwanza. Ya pili, tunajua ya kwamba tunaambiwa elimu ni faradhi kwa kila Muislamu. Kila Muislamu anayesilimu akawa Muislamu ni lazima apate elimu, kwa maana huwezi ukaabudu kwa jambo usilojua unafanya nini. Kwa maanake watu wakienda katika rukuu, kuna wengine hawajui wanasema nini pale. Watu wakienda katika sida hawajui wanasema nini pale. Pia imekuwa pia ni janga katika umma ambayo tuko ndani yake sasa.
Elimu hii imetatizwa pia na hali ya magharibi, kwa maana pia wale magharibi wenyewe walijua Uislamu ni dini ya haki, na wakajaribu kwa kila njia, kwa kila mbinu ya kufanya Muislamu asiwe na shughuli ya kufikiria swala katika msikitini au jihadi katika fisabilillah, kujulisha umma kuhusu Uislamu. Kwa maana wakaleta mambo ya mipira hizi ambayo watu wanaenda kuona sijui ati final, ati sijui saa 4 usiku, sijui namna gani, wanapotea huko, wanaenda wanafanya betting, mtu anatoa 10,000, 20,000, 50,000, lakini kwa msikitini kusaidia mahali hata kama ni jambo la shilingi 500 ama 1,000, 2,000 inakuwa ni taabani. Je, itakuwa ni vipi? Kwa maana tunaambiwa, tunaelezewa, tunafahamishwa ya kwamba wakati huu ambao tunaishi umma huu, tunaona wengi kweli wanakuja kwa wengi, wakisikia ni sheikh fulani ama wakisikia ni pastor fulani amekutokea kwa kama Ezekiel huko, watu wanakuja wengi. Tunajua kuna nguvu za giza, tunajua ushirikina huko, tunajua kila aina ya kutumia ushetani ili watu wapatikane upo, lakini yule muumini anayemjua Allah, yule muumini ambaye anajua siku ya Kiyama na siku ya mwisho, hakuna mtume aliyekuja hapa duniani akatumwa na Allah ati alikuwa ni tajiri. Wote walikuwa ni wastani, walikuwa ni watu ambao wanaweza wakasaidiwa. Na waumini wengi wale ambao wamejaliwa na Mwenyezi Mungu wakawa na mali, hawezi kuambiwa ati huyu fulani ako na milioni kiasi ama ako na utajiri fulani, ako simple. Leo hii tunaona kwenye television ama wapi, ukienda kama sehemu za Tanzania umeona vijana wadogo wa miaka 25 kurudi kiasi ma 20 pale wako na magari za mabilioni. Gari unaambiwa gari ni bilioni 2, ako na gari ya bilioni 2 na ni kijana mdogo. Yaani wanasema kwa ufupi, pesa zile zinatoka katika
Hapa Sheikh, ili swali la pili ni swali gani? Ili swali gani?
swali la pili.
Swali gani?
Swali la pili nisema kuhusu, hebu nikumbusheni mmoja nilikuwa
Elimu. Elimu, sema elimu.
nilikuwa nimesema kuhusu elimu. Kuhusu elimu tumeambiwa na hali vile ilivyo, tumeambiwa Muislamu yoyote ambaye amesilimu au amezaliwa,
Naam, uliza swali Sheikh, wakati ule swali.
ndio nasema au amezaliwa kama Muislamu, ni lazima afanye nini? Awe atafute elimu. Ni kweli au si kweli? Sasa kwa wakati huu tunaoishi, wakati huu elimu imekuwa watu kuitafuta imekuwa ni ngumu, watu kuifikiria imekuwa ni ngumu.
Swali lako sasa ni
Sasa swali yangu ni watu watafikiwa kinamna gani? Kwa sababu watu wameshughulishwa sana na dunia, wameshughulishwa sana na mambo ya dunia. Hii watu watafanyiwa bidii kiasi gani wapate kujua wako wapi, ama ni lazima tukio itukie? Kwa maana matukio ndio yalikuwa yakitukia, haya inateremshwa. Lakini wakati huu tunaoishi tunaona ya kwamba wengi yao imekuwa mpaka wanatumia wanataka wakifanya ibada.
Sheikh, naomba kujibu haya maswali yako mawili, alafu kisha watu tuwapate ruhusa, kisha mazungumzo mengine yataendelea baadaye. La kwanza juu ya swala, jamaa ile ambayo kwamba huwa ni ya msikiti, jamaa ile taadhiniwa, kutakimiwa, hii ina daraja 25, sio 27, daraja 27 kuliko mtu kuswali peke yake.
Sawa sawa, kwa ufupi
Ama zile zinazopatikaniwa baadaye, basi ya wawili ni bora zaidi kuliko akiswali mmoja, na watatu mbora kuliko wawili, na ubora wazidi kuliko kulingamana na numbers. Lakini hii ina daraja zake 27. Ama kuhusu elimu, ufaradhi wake uko juu ya kila mmoja kutafuta, si juu ya watu kuona itafikishwa vipi, bali ni juu ya watu kutafuta. Yani kila mmoja ana hilo jukumu katika masuala ya kutafuta. Wallahu a'lam.
Naam. Kuna mwenye swali pengine?
Na kulingana wako inshallah tutakwenda kufunga kikao. Subhanallah wa bihamdihi.
Ashhadu an la ilaha illa anta.